Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Saidi Sadiki Majaliwa, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi.
Changamka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia katika safari ya hija. Allah namuomba aendelee kunipa hifadhi, anikinge na mabalaa mbalimbali, asimamishe Uislamu kwenye jamii nzima. Tumshukuru kiongozi wetu Alhaji Sheikh Kichwabuta yeye na kamati yake ya uongozi kwa kutusimamia na kutupa maelekezo mazuri juu ya hija. Kwa kweli safari hii ya hija nimeona mambo mengi, na hapa ndo utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tunamuomba kwa baraka zake na rehema zake aendelee kutuweka katika amani na salama, na ajalie ibada yetu ya hija iwe makubuli. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yusuf Waziri, ni mwenyeji wa Kondoa, lakini natokea Dar es Salaam Kinondoni B.
Umetokea?
Kinondoni B, Dar es Salaam.
Bado huna lolote la kuongea basi.
La kuongea kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika nyumba yake tukufu, eneo ambalo mara nyingi huwezi ukafika kwa nguvu zako, bali kwa kutaka Mwenyezi Mungu. Kwa maana pale tunapokuja kuitika labbaik Allahumma laka labbaik, ni ishara kwamba Allah alishakukadiria utakuja siku, saa na mwaka kuja kupakanyaga mahala ambapo Mwenyezi Mungu alishakuridhia ufike. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nimekuja kwa msaada wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wewe umekuja kwa msaada wa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na kwa hiyo pia ni shukuru serikali kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia mtendaji wake mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa moyo aliouonyesha juu ya wananchi wale wa kipato cha chini, pia nao wana haki ya kufika katika mji mtukufu huu wa Maka. Mwenyezi Mungu awape kila la heri, awape umri mrefu, awalinde na kila shari katika utendaji wao.
Je, unajua labda Mheshimiwa Waziri Mkuu ameleta watu wangapi?
Ameleta watu 31 kwa sababu alitualika rasmi na tukafika nyumbani kwake na tukapata chakula alichotuandalia na tukaagana naye, akiwa pia ametuomba tuiombee Tanzania amani, baraka, utulivu na uelewano. Lakini vile vile tuchukue fursa hii pia kumwombea yeye binafsi pamoja na Mheshimiwa Rais umri mrefu wenye manufaa na wao, lakini pia awaepushe na kila shari katika utendaji wao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Je, ni kitu gani kilikufanya mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu akakuteua wewe miongoni mwa watu 31?
Mimi kama mimi si kama labda tulikuwa na maombi, bali kwa utaratibu wake amejiwekea, na amesema tangu 2016 alikuwa akipeleka mahujaji kwa namna anavyojua yeye, lakini pia kwa kupitia wale mashehe wa mikoa, BAKWATA, Baraza Kuu na kadhalika. Ni utaratibu ambao yeye binafsi alikuwa amejiwekea pasipo watu kupeleka maombi. Kwa hiyo binafsi sikuwa na uhakika na wala sikupata taarifa za mwanzo kwamba labda nitakuwa miongoni mwa mahujaji wa mwaka huu 23.
Shukrani.
Inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Alhaji Sheikh Idrisa Ilyas kutoka Bukoba Manispaa, Bukoba mkoa wa Kagera.
Uko wapi?
Niko hapa saa hizi alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tuko katika ziara ya tumekwenda kufanya ziara kwenye kaburi ya Bi Khadija mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kweli tumeenjoy.
Hija yako ya ngapi?
Allah muongezee bwana kiongozi wetu aliyetuongoza katika suala hilo, Allah amuongoze baraka, kwa sababu mimi nimekuja hapa hija hii ni yangu ya saba, lakini namba sita zote sijawahi kufika hata hapa, lakini leo BAKWATA imenifikisha hapa. Nimeona mambo makubwa, nimeona mambo mazito, na Mungu awajalie BAKWATA na wanawaomba wote waje BAKWATA, kwa sababu ina mwelekeo mzuri na kuliko zingine. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hizo hija nyingine ukuja na BAKWATA?
Hija sita nilikuja na Haji Trust, hija nne nilikuja na Haji Trust, hija ya tano nimekuja na TCDO, na sita nimekuja na Zamzam, ya saba ndio nimekuja na BAKWATA.
Hija yako ya mwisho kabla hii mwaka gani?
Ya zote hizi
Hija ya mwisho kabla hii mwaka gani ulikuja?
2019 nimekuja na Zamzam, baadaye ndio ikaingia corona wakafunga, ndio 23 ndio nimekuja na BAKWATA, alhamdulillah. Lakini BAKWATA ni wazuri, tumeenjoy kila sehemu tumefika, ibada imekwenda vizuri, hakuna udanganyifu, hakuna ubadhilifu, kwa sababu kila mtu Ibada amefurahia.
Mkoa wa Kagera unatoka sehemu gani unasema?
Kutoka mkoa wa Kagera,
Unatoka sehemu gani mkoa wa Kagera?
Mkoa wa Kagera natoka wilaya ya Bukoba manispaa, inaitwa sisi tunaitwa Bukoba mjini, hapo hapo katika kitovu cha mkoa wa Kagera.
Unamwambia nini shehe wa mkoa wa Kagera?
Shehe wa mkoa wa Kagera, ndugu yangu, rafiki yangu Alhaji Sheikh Haruna Kichwabuta, huko alipo Mwenyezi Mungu na wewe akujalie, kwa sababu anaongoza mkoa vizuri na yeye ni mtu mwadilifu, mwaminifu na kiongozi mmoja mzuri, msomi. Kwa hivyo alhamdulillah, watu tunafaidika na yeye katika usomi wake na katika uongozi wake. Hana mambo ya fitina. Atakuwa wengine wengine, lakini yeye hana mambo ya fitina na ni mwadilifu na mwaminifu.
Kutoka mkoa wa Kagera labda mmekuja wangapi katika BAKWATA au wengine unaojua na taasisi nyingine?
Siwezi kujua ni wangapi kwa sababu sikujua idadi yao, ila wamekuja taasisi mbalimbali. Lakini katika sisi nimeona tuko wanne. Ni mimi, Bwana Bilkais na bwana mmoja anaitwa Bwana Alhaji Yahaya Kajuna na Mzee Habibu Kishumba, na wengine wako katika sehemu nyingine, lakini wako na wengine wao hatujawajua watakao kuja, watakao kuwa wamefika kesho inshallah.
Umesema kwamba ni hija yako ya saba hii. Siri yake nini mara kwa mara unakuja katika ibada ya hija? Umesema ni hija yako ya saba hii. Siri yake ni nini unakuja mara kwa mara katika ibada ya hija? Au ndio huo wito wa Nabii Ibrahim?
Siri yake ni nzito sana. Hija ya kwanza ya kwangu mimi, hija ya pili ya baba yangu, hija ya tatu ya mama yangu, lakini hizo salia natuma na watu bana, niendea hija ya mzazi wangu, niendea. Kwa hivyo na zote hizi zilizobakia nimekuja kwa ajili ya kutuma watoto wakitaka niwasaidie watu hija ya wazazi wao, kwa sababu ndio hiyo kazi alhamdulillah na amenijalia, nitaifanya tu inshallah. Hata na wengine wanitume, nitakuja kufanya hija za wazazi wao au mtu wao walikuwa wanampenda.
Wewe katika mkoa wa Kagera una nafasi gani katika vyuo vya ushehe, kata nini?
Katika mkoa wa Kagera mimi ni katika shehe wa ulama katika maulama ya wilaya ya Bukoba manispaa.
Ah, shukrani.
Asante inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Asalamu alaikum. Naitwa Hajati Umi Kibodia, tuko hapa Maka kuja kutekeleza ibada ya hija. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunaendelea vizuri. Nawatakia Waislamu wote hija makubuli inshallah.
Hija yako ya ngapi?
Ya kwanza,
Umejisikiaje kutua katika mji mtukufu wa Maka katika ibada ya hija hii kwa mara ya kwanza?
alhamdulillah, nimesikia furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru mume wangu kwa kunifanyia kunitekelezea nguzo hii ya tano ya Kiislamu.
Usitembee haraka, usitembee haraka, usizidi kamera. Ehe.
Okay. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru mume wangu kwa kunitekelezea nguzo ya tano ya Kiislamu, ya dini yangu ya Kiislamu.
Ah, shukrani.
Alhamdulillah.
Kwa jina naitwa Hajati Suzani Ibrahim Musa, natokea Mbondole, Dar es Salaam. Niendelee na
Uko wapi? Unafanya nini?
alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia heri mwaka huu nimehudhuria ibada ya Imra na Hija.
Hija hija.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi pamoja na mahujaji wenzangu tumefurahi kukanyaga mji huu mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumeona sehemu mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sasa hivi bado tunaendelea na ziara, tunaelekea msikiti mkuu ili tuendelee na ibada. Na jana tulifanya ibada kuu ya Umra, tumemaliza, bado hija. Tunashukuru sana. Tunaomba Tanzania mwenye uwezo usinunue magari, ndege, nini hazikusaidii. Chukua pesa zako, njoo kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu ili uzizoe baraka zake. Wabillahi tofiki, alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Mboza Amiri Mtoe, natokea Dar es Salaam.
Endelea, nitembea polepole.
Nimekuja hija hii na taasisi na BAKWATA. Alhamdulillah, nimeridhika kwa kweli. Mashehe wote mnaowajua, mashehe wakuu wote tunao kwenye hija hii, kwa hiyo tunafaidika mengi.
Tunafaidika hija na tunafaidika dua za mashehe na tunafaidika na mawaidha. Kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamin. Namuomba Allah anikubalie hija yangu.
Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wengine wale kule mbali jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam. Huku tunaenda
Tunashukuru kwa uwezo wa Allah kutuwezesha kuwa pamoja na jumuiya yetu ya BAKWATA. Hapa tuko katika ziara yetu ambayo imejumuisha katika mambo yetu ya hija. Sisi sasa hivi tunatoka kwenye ziara, tumepitia kwenye msikiti Shajara, ambapo hapo palikuwa na miujiza ya huo mjiti na mwisho wake pakabidi pajengwe msikiti. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kidogo. Halafu majini ndio walimsikiliza mwana Mtume, maanake walikuwa hawamsikilizi vizuri, lakini hapo walipata usikivu wake. Tunashukuru sana kwa Bwana Mtume kuweza kufanikisha hayo kutokana na nini, mambo yale ya majini. Sasa sisi tukaendelea na msikiti jini. Huo msikiti jini tumewahi kusali pale, manake tumekwenda kama ni utalii sasa, baada ya kumaliza mambo yetu ya nini, tawafu na tumekwenda kwenye tawafu na tukaenda kwenye Safa na Marwa tukamaliza, na sasa hivi tunaendelea na ziara nyingine ambapo sasa hivi tuko kwenye utalii.
Safa na Marwa. Na Safa na Marwa.
Tuko kwenye utalii na tumemaliza kidogo, na wenzetu wengine wanaume wamekwenda kwenye msikiti wa Mama Khadija. Mama Khadija ambaye alikuwa ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mpenzi wetu. Tunashukuru kwa uwezo wa Mungu kutuwezesha kufika hapa Maka na tukaweza kufanya ibada hii ya hija salama salimini. Tunasubiri kesho tuende zetu.
Kesho kutwa kwenda Mina.
Kesho kutwa tutaendelea na msafara wetu wa Mina, ambapo huko tutamalizia kwenye mambo ya Arafa.
Ukujitambulisha mwanzo, jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Hadia Osman Hamadi, ambaye ni mkazi wa Pemba, sehemu za Wete, wilaya ya Wete, jimbo la Kojani.
Hija yako ya ngapi?
Hija yangu hii ni ya kwanza, na muomba Mwenyezi Mungu anijalie ni chanzo niweze kuja tena hapa kwa uwezo wake yeye Allah, si kwa ujanja wangu. Mimi sina ujanja huu wa kujileta hapa, sikuwa na ujanja huo, ila ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha, na twalishukuru baraza letu la maulama BAKWATA kutuwezesha kutupa semina kwa muda wa wiki mbili, na tukaweza kupata misafara hii kwa utulivu na amani. Kwa hiyo tuko hapa inshallah, Mwenyezi Mungu aliwezeshe, Mwenyezi Mungu alibariki, na watu wengine tukijaliwa akipata uwezo huo waweze kufuatilia katika baraza hili kwa matendo yake yaliyo mazuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru Bwana Mungu kutujalia hivyo, na sasa hivi tuelekea msikitini kwenda kusali magharibi.